Halo Mtanzania, hiki ni kipindi kingine tena ambacho tunataka tukamsikilize mtu mmoja aliyeamua kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea uchaguzi wa mwaka 2024 kwa ngazi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tumsikilize nini alichokibeba kwa ajili ya wananchi wake, nini alichokibeba kwa ajili ya taifa, na nini mtazamo wake, na nini maono yake, na kipi atakacholifanyia taifa na likawe na nuru. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Emmanuel Malambo Kahabi. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Nundu, lakini pia ndiye mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Nundu. Ndani ya mtaa wa Nundu tunazo kero, tuna uhitaji mkubwa kama jamii inavyohitaji mahitaji ya kijamii ya kila siku. Lakini nimekuja na mkakati au na mikakati ambayo nahitaji kwenda kuondoa baadhi ya kero zilizoko ndani ya mtaa huu. Kwa mfano, kero ya kwanza ni kero ya maji. Jiografia ya mtaa wetu ni kwamba ina milima na mabonde, lakini wahanga wakubwa wa ukosefu wa maji ni watu wa vilimani, ambapo mimi nimekuja sasa na mwarobaini wake kwamba tutahitaji kujenga tenki. Tutatafuta eneo ambalo lina nafasi ya kuweza kujenga tenki, hata kama ni kununua kiwanja cha mwananchi, tukaweka mazungumzo naye kama serikali ya mtaa. Ikiwezekana tunaweza kukampa nafasi nyingine, kiwanja kingine mahala pengine, tukalipia kile kiwanja na yeye akarudi kukaa pale, lakini sisi akatuachia lile eneo kwa ajili ya kujenga tenki. Kwa mwandishi wa habari tu mimi niseme kwamba na wananchi kwa ujumla, moja ya kero katika mtaa wetu ni maji. Na si maji tu kuyapata maji, lakini pia tunahitaji, kwa sababu mtaa wetu una wakazi wa aina tofauti. Kuna watu ambao hawana uwezo wa kuvuta mabomba ya maji kwenye miji yao, tutawajengea chemba. Tutaanza na chemba za kuwajengea kwa ajili ya kwamba anayekuwa hana maji basi akachote pale, na itakuwa ni miradi ya serikali ya mtaa wa Nundu. Kero ya pili ni kujenga vivuko. Kama nilivyosema kwamba mabonde, milima na nini, kuna sehemu ambapo kwamba kuna mabonde, mvua inaponyesha watoto wa shule hawezi kwenda shule. Kutoka shule ya msingi wamenyeshewa mvua akiwa shuleni, basi hawezi kurudi kwa wakati majumbani mpaka hapo mvua itakapokatika na maji yatakapokuwa yamekata, maana ni mkondo mkubwa wa maji. Lakini tutajenga vivuko vitatu. Tutajenga mashariki mwa mtaa wetu panaitwa Maji ya Shingo, lakini pia kuna sehemu inaitwa kusini mwa mtaa wetu tutajenga vivuko viwili. Kuna kivuko kitakachovusha watu kuelekea Buzuruga, wengine watapelekwa Meko. Lakini kero ya tatu, mtaa wetu mwanzo ulikuwa unafanyia ofisi za kitendaji katika mtaa wetu, walikuwa wanafanyia kwenye nyumba ya mwenyekiti wa mtaa. Lakini mwaka 2014 nilipoingia mimi madarakani, wananchi waliniamini, nikapata kura za kutosha. Niliondoa matumizi ya kufanyia kazi nyumbani. Ilibidi nipange ofisi nyumba nzima, nikaipanga kama ofisi ya mtaa. Na mwaka 2019 nilienguliwa kwa vipengele kwamba sijui kusoma na kuandika na kwamba sina kipato cha kulisha familia yangu. Lakini mtangazaji, nafikiri nina watoto mpaka nina wajukuu. Kwa hiyo nina uwezo mkubwa sana wa kujiendesha na familia yangu. Mimi ni mjasiriamali.
Ndio.
Na pia ni mkulima. Kwa hivyo mazingira kama haya nayamudu na yaishi. Sasa wakati ule nilipopanga nyumba, baada ya kuja serikali iliyoingia madarakani iliendelea kupanga nyumba. Pamoja na kwamba niliondoka kwenye serikali, nimeshapima mtaa huu wa Nundu wote, watu wameshachukua hati, mpaka kuna sketch nikaziacha pale ofisini. Mazingira yale yalitosha kabisa serikali ingie madarakani, ingetakiwa kujenga ofisi ya serikali ya mtaa. Lakini kwa sababu wanasema Biblia inasema mwenye maono hafi mpaka maono yatimie.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nimerudi tena, natamani tena nirudi kwa wananchi waniwaombe ridhaa yao.
Kero ya tatu, tutajenga ofisi ya serikali ya mtaa. Tutajenga ofisi ya serikali ya mtaa, sio kupanga tena. Mpaka nikamaliza miaka 5 na sitegemei ndani ya mwaka mzima naamini nitakuwa nimeshasimamisha jengo la ofisi ya serikali ya mtaa. Na kwa sababu kanuni inasema tukishajenga wananchi boma, halmashauri inakuja kuwezeka na kufanya finishing. Kwa hiyo ni kero ya tatu. Lakini kero ya nne, tunahitaji kwenda na hali halisi sasa. Kumekuwa na tabia ya watu kutangazia matangazo kwa kupuliza mapembe ya wanaita poromondo. Poromondo, mwandishi wa habari, mimi sitaitumia. Nitakachokifanya, nitajenga, tatafuta mahali patakapokuwa pana mwinuko mzuri, ambapo nitajenga pale chumba kidogo, substation ambayo itakuwa ni ya matangazo tu. Itakuwa ni ya matangazo tu kwa maana kwamba tunapokuwa na jambo la kiserikali kwa ajili ya wananchi wa mtaa huu, mtu ataingia pale ndani, ataweka, tutakuwa tumefunga system ambayo itakuwa ni amplifier pamoja na mic, na ambayo itakuwa imeweka, tumepeleka mbali, tumeinua sana vipaza sauti au on speaker, ambazo zitakapozungumzwa, lile tangazo likisemwa litazungumza kwa mtaa mzima kwa wakati mmoja.
Sawa.
Kuondokana na kero ambayo imekuwa ikijitokeza kwamba wengine wanasema hatukusikia, na ni kweli, anayetangaza kumbuka ni mwanadamu. Wakati mwingine anatembea anajikwaa, ni usiku. Kwa tutajenga sub station ya matangazo ambayo itakuwa inatangaza matangazo yote kwa wakati mmoja. Mtoto amepotea, kuna tangazo la msiba, kuna tangazo la kiserikali, tunatangazia labda kuna magonjwa yamelipuka, tutatangaza kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Wananundu, naamini kabisa wakinipa ridhaa tutafanya hayo. Lakini pia kero nyingine ambayo tunataka kwenda kupambana nayo ni elimu. Upande wa elimu, na hapo kuna shida, ni kwamba ongezeko la watoto ni kubwa. Tunahitaji kupanua madarasa. Tunahakikisha kwamba tunajenga madarasa ikiwezekana kila mwaka angalau madarasa mawili. Tutahakikisha hata kama tusipofikisha mawili basi kwa kila mwaka, lakini tunahitaji tuangalau tupunguze ule mgandamizo wa watoto kusomea. Mpaka sasa hivi watoto wanasomea nje ya madarasa, wanasomea chini ya miembe. Shule ambayo imefaulisha watoto wengine wamesha kwenda masekondari, tunawatafuta hata waliopita kusomea hapa watuwezeshe kwa ajili ya kuja kujenga shule hiyo. Kwa hiyo hiyo ni kero nyingine ya sita. Lakini kero ya saba, ziko huduma ambazo zimekuwa zikitolewa ofisi ya serikali ya mtaa. Watu wamehangaika, wanahangaika sana. Mtu anakwenda pale ataambiwa kwamba kabla hujahudumiwa kwanza, tunaomba hela ya mwenge. Tunaomba pesa ya mwenge, tunaomba pesa sijui ya nini. Yaani lazima inatafutwa namna fulani tu kwamba ili mtu apate kitu cha kutumia, apate fedha. Lakini nikishapewa ridhaa hii na serikali yangu ya mtaa itakayoingia pale, kwanza tutatoa huduma bure, na hata kama kuna barua tunakwenda mahakamani atakuta barua zimeandaliwa pale ofisini. Anakwenda labda kutambulishwa kwenda kwenye mahala pale kwa ajili ya huduma ya kijamii, atapewa barua, ataikuta pale. Yeye aje tu na picha yake, kama ni passport size, sisi tutamhudumia bure. Kwa hivyo hizo ndio tunaendelea kuzitatua. Lakini pia mabarabara yetu yameharibika, tutajitahidi kuyakarabati kwa kushirikiana wananchi. Hapo nitaomba wananchi wangu waondokane na makundi yale ya magenge na kuna propaganda ambazo zinatembezwa na watu wanavurugwa. Nitawaomba Wananundu sasa wahame kwenye tabia hiyo, turudi pamoja. Tunapoitana kwenye jambo moja, tufanye kwa pamoja kama familia ya Wananundu. Mabarabara tutashughulikia, na baadaye mengine tutawekea mitaro ili kupokea maji ya yamwage kuelekea kwenye mikondo ya maji mikubwa. Lakini kingine ziko kero. Tutahakikisha ulinzi wa mtaa. Ulinzi wa mtaa, wananchi tutawazungumza nao, tutawaomba wajitolee, kwa sababu kujilinda ni sisi wenyewe. Kwanza mtu unapokuwa kwenye mji wako unapaswa kuwa mlinzi wa kwanza kujilinda mwenyewe. Tunahitaji kujilinda wenyewe, kwa maana ya kwamba sisi ni wanamtaa, lazima tusimame kuweka mtaa wetu vizuri. Kwa hivyo mazingira kama hayo tunahitaji kupambana nayo, na zaidi mengine pia Ni mambo tu ya kijamii. Kwenye maafa humu tutajaribu kuangalia tuboreshe mifumo ya katiba, kamati za maafa tutazitengeneza vizuri, ili basi angalau ziweze ukizingatia kwamba leo maisha yamepanda, lakini bado watu wako duni. Ni kwamba mtu anajikuta amepewa shilingi 60,000, amefiwa 70,000, akienda sana labda 100,000. Sasa hiyo haimsaidii kwa sababu ni pesa kidogo sana. Tutahitaji tuzungumze na wananzengo, tutajaribu kushauriana wanaona tufanye nini, lakini sana tutakwenda na mifumo ambayo tutakwenda kuitengeneza vizuri. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba Wananundu wanaoishi mtaa wa Nundu na hata walioko nje na Nundu lakini wamezaliwa Nundu na hata wengine mitaa mingine, hebu tuungane pamoja. Naomba tu wanikubali, wanipe kula zikitosha, tusimame pamoja. Na zaidi yote wana Nundu pia nitawaomba, tunapopiga kula basi tukubali kulinda kula zetu, maana hata wale mahashimu pia wanatamani kuendelea kuwatamia, wanatamani waendelee kuwatamia kwa sababu ya matakwa yao. Wamekuwa na tabia ya utawala kama utawala wa kifalme hivi, wa kikoloni, yani wa kimila kwamba mtawala fulani, chifu fulani, wa kichifu chifu hivi. Lakini tunahitaji sasa tuende pamoja, Wananundu tuje pamoja, tukae kama familia moja, tupeleke. Lakini pia bila kusahau soko, tuliweka soko letu tuliweka pale mwaka 2014. Baada ya kuwa nimepima viwanja nikapata kiwanja kile cha serikali ya mtaa, tutajenga pale ofisi. Lakini pia tulifaulu kupata eneo la soko, soko zuri tu, soko kubwa lina vibanda sio chini ya 40 vya kuzunguka eneo la soko, lakini pia na meza za wakina mama ambao wanahitaji kuuza nyanya, kuuza mboga mboga, watakotaka kuuza mchele mle ndani, kuuza samaki, dagaa. Kuna mabanda ambayo tumetenga kwa ajili ya kuuza kuku, sehemu za kuuza mabucha. Sasa lile eneo tulilipata mwaka 2016. Ilianza vuguvugu la kushughulikia soko tukafanikiwa, lakini kwa sababu ya wasiopenda maendeleo ya Wananundu walitengeneza propaganda za kuambia hapa soko hili mmeibiwa, pesa zenu mmepoteza, hamtapata faida yoyote, hamtapata faida yoyote. Kwa hivyo mimi nikasema acha wakati mwingine ufike ni waombe Wananundu. Sasa tunapokwenda kurudi serikalini tutahitaji soko lile sasa lifanye kazi, na kwa kanuni ya miongozo ya serikali za mitaa inasema kila kata itakuwa na soko moja, kila kata itakuwa na soko moja. Kwa hivyo katika kata ya Meko soko lilo tulilopitisha na kulipima ni soko la mtaa wa Nundu ambalo liko hapo juu, soko ambalo ni zuri. Achana na magenge, wengine wanaweka kwenye meza zao, mara kwenye kuta za nyumba. Tunahitaji wote wahamie pale, kwa sababu nafasi za meza zipo, watu wajenge meza zao, watu wajenge wafanye biashara zao pale. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba mtangazaji, tunahitaji kufanya kazi, na mimi nina maono makubwa na Wananundu sana.
Naam, asante sana. Huyu ndiye mgombea wa serikali awamu ya mwaka 24 serikali za mtaa. Na naomba nikuulize changamoto moja ambayo naiona katika jamii. Kumekuwa na wimbi sana juu ya watoto wetu wanafunzi hasa wa sekondari, wamekuwa kama vile sio wanafunzi ama wahuni, kwa sababu wamekuwa na lugha ambazo zimekuwa ni lugha ngumu. Unakutana na mwanafunzi wa sekondari anakuongelesha lugha ya kihuni. Je, katika maadili ni walimu wameshindwa kuwa control ama wazazi ama hiyo tabia? Kama mwenyekiti ambaye unaenda kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mwenyekiti, kama wananchi watakupa ridhaa ya kukalia hicho kiti, hilo unalizungumziaje maadili ya watoto?
Oh, nishukuru katika hali hii ya ambayo ni ya kijamii sana, ni wimbi kubwa ambalo sasa limeingia kwa kizazi hiki. Wanasema kwamba teknolojia inatupeleka mbele, lakini teknolojia hiyo hiyo inakuja na madhara yake. Haya ni madhara ya teknolojia tu. Kwa sababu gani? Leo hii watoto, unakuta mtoto ameingia kwenye chumba chake amelala, lakini unakuta na simu kubwa, simu kubwa ana chati, anaona vitu vya ajabu kule ndani, anaona lugha za ajabu kule ndani. Inawaondoa kwenye ile hali ya kuogopa na kuhofia kwamba huyu ni baba, huyu ni mama. Wakati mwingine haoni tofauti ya baba na mama na yeye mtoto. Kwa hiyo anajikuta kwamba mtoto ameathiriwa na teknolojia.
Hiyo tukubali tusikubali, lakini ni kwamba teknolojia ndio inatufikisha hapo. Hivyo basi katika hali halisi unayosema kwamba unakutana mtoto anakujibu kwa lugha ya uhuni au ya ukorofi, ni kwa sababu mtoto kwanza ameshabeba vitu vingi kichwani mwake, anawaza vitu vingi, anatamani kuishi kama anayoyasikia kwenye mtandao. Mitandao hii ukiitumia vibaya inakuharibu, lakini mtandao huu ukiutumia vizuri kama tunaotumia sasa hivi sisi, tunazungumza na jamii, kujieleza na kuieleza jamii nini malengo. Lakini pia mtandao huu huu angeweza kuutumia mtu mbaya kwa kuipotosha dunia, kwa kupotosha kizazi. Kwa mimi niseme tu kwamba kwa habari ya mabadiliko haya yanakwendana kwa sababu ya teknolojia. Ndiyo umeniuliza kwamba wewe utafanya nini au unategemea kuona nini. Ninataka nikiseme kwamba tunapokuwa tunakutana kwenye jamii kama hizi tulizonazo, kwenye misiba, kwa namna zozote, tutakuwa tunazungumza na kukumbushana. Kwa mfano, kuna wakati fulani mwaka nikiwa madarakani, mwaka ule nilivyosema kule nyuma, kuna mtu mmoja kwenye mtaa huu alikuwa na tabia, akiona kuna msiba mtaani anakwenda na kunywa pombe. Anakuja pale sasa, atataka kuweka maneno yake, mizaha yake pale na nini, lakini yule mtu nilikomesha. Nilichukua maamuzi magumu mbele ya watu, nilimweka watu, nikaambia vijana makamanda wakamweka chini ya ulinzi, nilimwadhibu pale mbele ya watu
Kama mzazi.
Kama mzazi, na ni mtu mzima na familia yake, na bahati nzuri ule msiba ulikuwa umetokea jirani yake. Nilimwadhibu kwa viboko. Kweli wazee, hata wale wazee wa mtaa walisema, mwenyekiti, umetusaidia. Na siku kuanzia siku nilipomchapa fimbo hakujawahi kurudia kunywa pombe mpaka leo.
Basi asante sana, asante sana, asante sana mgombea wa mwaka 24. Karibu tena na tutaendelea kurusha habari mbalimbali. Asante.